Ninaitwa Mchungaji Masanyiwa, ninafurahi kuiona neema ya Mungu siku ya leo. Tumesafiri tangu jana kutoka Geita na tumekuja huku tukiwa na timu ya wajane wa kikundi cha Tumaini pamoja na watu mbalimbali ambao wameambatana pamoja na wao kupata nafasi ya kuja kufanya kutembelea katika mbuga za wanyama za Serengeti. Tunajisikia vizuri sana, na mbele yetu kuna baadhi yao hapa. Naomba uwasikie namna gani wanajisikia. Mama, unajisikiaje kupata nafasi hii ya kuja kuona?
Najisikia vizuri mno. Mimi naitwa Joyce Fumbuka, mama mjane wa kikundi cha Tumaini. Nimejisikia vizuri mno. Kwanza nasema mchungaji, asante sana, sababu mimi ni mara ya kwanza kabisa, sijawahi kufika huku, lakini umeniwezesha mpaka nimefika huku. Nimeona, nitawaambia yani mambo mazuri mazuri sana sana niliyoyaona.
Ukifika Geita utawaambiaje? Asante sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Nimefurahi. Amina.
Amina. Unajisikiaje kupata nafasi ya safari kama hii ya kuja Serengeti?
Kwa kweli ninashukuru na nilikuwa natamani, lakini ni neema ya Mungu ametoa kibali hiki.
Ndio.
Hatuna cha kusema.
Uliwahi kulala kwenye mahema?
Sijawahi, ndio mara ya kwanza.
Ehe. Leo ndo mara yako ya kwanza.
Leo ndio mara ya kwanza.
Umeusikiaje usingizi wa kwenye hema?
Kwa kweli ni mzuri, ni mzuri kwa sababu usingizi ni ule ule, lakini ni tofauti kwa mazingira tuliyolala.
Ehe. Usingizi ni ule ule. Mazingira tunaona.
Ndio
Ukirudi Geita utawaambiaje?
kwa kweli nikirudi Geita ninatamani nimwambie kila mmoja apate kibali cha kuja kuona mazingira haya ambayo tumeyaona.
Ndio, ndio. Amena.
Ni neema ya Mungu.
Ubarikiwe sana.
Mimi naitwa Elizabeth Joseph Ibalaja, ni mama mjane, lakini ni kusudi la Mungu kunileta huku ili kuja kuona uumbaji wa Mungu ulivyo.
Amena.
Amina.
Ubarikiwe sana. Karibu sana mama mchungaji Anaeli kwa kupata nafasi kama hii.
Asante.
Naomba utaje majina yako, lakini pia utueleze umejisikiaje kulala kwenye mahema, kuja kwenye mazingira kama haya.
Sawa sawa. Ninamshukuru Mungu wa mbinguni aliyeniwezesha kufika mahali hapa.
Ndio.
Pia ninasema asante kwa uumbaji wake, maana akaniumba na mimi mpaka nimeonekana duniani, nimefika sehemu hizi. Pia ninamshukuru Baba Mchungaji kutupatia nafasi hii ambayo ni nzuri ya upendeleo, kwamba tumefika mahali hapa, tumeona na vitu vingine ambavyo kweli hatujawahi kuviona. Kwa hiyo sasa na sisi tumeona mazingira haya, ingawa tulizaliwa kwa baba zetu tukayaona kule, kumbe na sehemu hizi yapo. Kwanza ninamshukuru Mungu nimefika mahali hapa niko mzima, halafu sijawahi kulala kwenye mahema kama haya. Kumbe na penyewe ni sehemu nzuri tu. Watu tunapenda tu kujenga majumba mazuri ya kifahari, kumbe na nyumba zingine za njia rahisi ziko hapa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana. Ninaitwa Mariamu Madirisha au Mchungaji Lazaro Anaeli. Karibu sana, ninawakaribisha hata wenzetu ambao hawajawahi kufika, ninatamani na wao wafike waje wajifunze moja na mbili.
Amina. Ukifika nyumbani utamwelezaje Anaeli kuhusiana na matenti?
Nikifika nyumbani nitamweleza Anaeli kama Mungu wa mbinguni ikimpendeza sisi tununue matenti tuwe tunalala, angalau tuwe tunalala humo humo mara moja angalau.
Angalau mara moja kwa siku.
Amina sana, ninashukuru.
Amina, asante sana, asante sana. Karibu sana mama yetu Joyce Makalwe, karibu sana.
Asante.
Unajisikiaje mama kupata nafasi hii ya kutembelea maeneo haya na kulala kwenye tenti?
Najisikia vizuri sana, najisikia vizuri sana maana nilikuwa sijalala kwenye tenti tangu nimezaliwa.
Wewe lakini ulikuwa mkunga, ulikuwa mwendi kwenye vijiji na matenti?
Nimefurahi sana. Tulikuwa tuendi naye, tunaenda na matenti yale ya kukaa na viti.
Ya kukaa na viti.
Tunafanya kazi zetu, tunamaliza, tunaanua, tunaondoka, sio ya kulala.
Lakini sio ya kulala. Kwa hiyo usingizi wa leo wa kwenye tenti umeuonaje? Una utofauti kidogo?
Nimeufurahia sana. Usingizi ni ule ule, haubadiliki.
Okay. Sawa sawa.
Namshukuru sana Mungu kwa kunipa nafasi ya kufika katika nafasi ya utalii Serengeti. Sijawahi kufika, ni mara yangu ya kwanza kufika. Namshukuru sana Mungu. Pia namshukuru uongozi wa kanisa kwa maono haya ya kutupa ruhusa na kutufadhili, tumeweza kufika mahali hapa.
Amena. Ndio. Ndio.
Nimefurahi sana.
Mungu akubariki sana.
Tutakapoendelea kwenda kuwaona wanyama, tunasubiri huo muda ufike, tukimaliza kunywa chai tunaondoka.
Ndio. Karibu sana.
Asante.
Ubarikiwe. Mzee Gumbala, karibu mzee wangu, tukusikie unasemaje. Wewe umewahi kutembea, mzee wangu amewahi kwenda mbali mpaka Kenya, alishapanda na farasi wa Kenya. Hebu tuambie kwa mazingira haya uliyoyaona hapa kwenye kale kapagare ulikolala, Unajisikiaje na unatuelezaje kwa mazingira haya?
Hapa kwa kweli najisikia vizuri sana. Ni mara ya kwanza kulala kwenye matenti kama haya ambayo sijawahi kukutana nayo. Kama ulivyosema, nimetembea huko Kenya, wapi Isiolo, huko karibu na Somali, tumetembea kwenye mbuga za wanyama za Kenya, lakini hatukuwahi kulala kwenye matenti kama haya. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana alivyotuwezesha kuona mazingira kama haya.
Unawaambiaje wale tuliowaacha Geita kuhusiana na mambo haya?
Nawaambia kwa kweli na wenyewe wajaribu siku moja kufika maeneo kama haya, waone uumbaji wa Mungu na Mungu alivyotupa, waweze kufaidi nchi yao.
Okay. Asante sana, ubarikiwe sana na Bwana.
Asante sana, barikiwe pia.
Ni mama wa mhasibu wetu wa kanisa Abel Emmanuel. Mama, unajisikiaje kwenye safari hii mpaka hapa?
Very happy. Tunafurahia mazingira kwa kweli, mazingira ni mazuri, mazingira yametulia, vitu vingi vya kutalii. Jamani, ambaye hajawahi kufika na kupata chance ya kuja kutalii maeneo kama haya, naomba tu na yeye wakati mwingine aje.
Anaye aje. Hebu tuambie habari ya usingizi wa kwenye mahema. Unausimuliaje kwa kina Ibra ukifika?
Hii hapo sasa. Hapo kwa kweli usingizi ulikuwa mzuri, japokuwa baridi linapiga, maana kuna nyavu fulani baridi linapiga piga, lakini tunamshukuru Mungu tumelala vizuri na tumeamka vizuri.
Sawa sawa.
Umo humo ndani kwenye uto tujumba, mimi nimeshangaa bwana. Umo humo ukiingia unakuta vitanda na mito na blanketi zile za zamani. Zile tulizoacha
Zile za zamani mlizoziacha ndo nakutana nazo huko.
zimo humo. Kwa kweli
Kwa hiyo zilihamia zikitoka mjini zikahamia kwenye utalii.
kwenye utalii. Kwa hiyo ni moja ya utalii.
Okay. Asante sana. Ubarikiwe sana na atamsalimia.
Bariki. Amina, utamsalimia Mama Sifa. Au na umpe hizi pongezi.
Haya haya. Mama Dutu karibu. Wewe uliwahi kwenda Elimia Sumai? Mai Minza.
Mwana mlemhola namishaga chiza mchungaji.
Mlimara. Ulisizo wewe. Serengeti na Serengeti ne Butiama kineho.
Kwa kweli Butiama tulionapo mengi, lakini hapa nadhani tutaona mengi zaidi.
Mengi zaidi.
Kwanza namshukuru Mungu kuniwezesha kuja huku.
Ndio. Sawa sawa.
Sikutegemea mchungaji, lazima niseme ule ukweli, hali ilikuwa mbaya, lakini nilijipa moyo nikasema kwamba mpaka nitakwenda tu, hata nilale ninalia, nikiamka naenda.
Ni kweli, ndio. Ndio, ndio. Mpaka nitakwenda tu. Naenda.
Lakini namshukuru Mungu nimelala vizuri, nimefika na mimi kwenye sehemu ya watalii, na mimi ni mmoja wapo.
Umelala vizuri. Umebahatika umekutana na wazungu wachache.
Tumewakutapo na wenyewe wachache.
Kwa hiyo utalii umekaa vizuri.
Kwa hiyo umekaa vizuri. Kwa hiyo mimi nasema kwamba ambao hawakufika huku wameshindwa kwa njia fulani au hawakutaka, mimi nawapa pole, maana ni mengi ambayo tumeanza kuyaona tu kuanzia usiku.
Unawapa pole.
Kwanza tumelala vizuri kwenye majumba hayo mazuri mazuri, vitanda tumelala vitanda vitatu na kila mtu na blanketi lake, na nini pilo kila mtu anayo. Tunamshukuru Mungu, usingizi ulikuwa mnono wenye ndoto nzuri nzuri tu. Hatukuota wanyama wanatufukuza, tuliota wanyama tunawaangalia tu.
Amkuja wote wanyama wanafukuza. Mnawaangalia tu. Ubarikiwe sana.
Amina baba, amina.
Asante sana mama yetu kwa mazingira haya. Mama mke wa katibu wetu wa kanisa. Kama kiongozi wa idara ya wanawake, unajisikiaje kuwa kwenye hii safari ya kuja Serengeti na kulala kwenye hayo mahema kwa mazingira haya, na umebahatika umekuta na wazungu wanne hapa?
Asante mchungaji, kwa kweli nimejisikia vizuri sana. Safari hii nimeifurahia, nimeona mandhari mazuri, nimeona mahema. Nilishaona vitu hivi kupitia kwa mwanangu Hanania, alikuja mahali hapa, nikaona tu anaingia kwenye vihema anatoka. Sasa nikawa na tafakari, lakini leo nimeviona kwa macho.
Leo umeviona kwa macho.
Leo nimeviona kwa macho.
Uliona kwa picha, kwa macho na kulalamo.
Niliona kwa picha, leo nimelalamo na nikajifunika na blanketi za humo.
Za za zamani tulizoziachaga kwamba zinachawa, kumbe huku ndo wanalalia.
Ehe. Za ai kabisa. Kumbe huku ndo wanalalia, alafu sasa usingizi ulikuwa mzuri kabisa. Kwa kweli
Umebalansiwa kahewa ka nje na kahewa ka ndani.
ndio.
Aisee, ukirudi Geita unawaambiaje juu ya safari hii?
Kwa kweli nimefurahia. Kwa kweli nikirudi Geita nitawaambia kwamba
Watu tusijinyime wala tusijifunge. Tunapopata nafasi na kibali kama hiki tuvitumie, maana sasa tunaangalia uumbaji wa Mungu.
Okay.
Tumezoea kuimba tu katika wimbo namba 5, Bwana Mungu ninashangaa.
Shangaa na hata hamjawahi kushangaa.
Hatujawahi kushangaa. Sasa ninashangaa nyumba hizi tulishagaacha kuziona, lakini bado nimeona mboga hapo, sukuma wiki zimepandwa.
Kwa hiyo sasa hivi ndio mnashangaa. Design yake.
Tumezoea kupanda maua, lakini hapa ninaona mboga.
Sawa sawa.
Lakini bado nimekutana na wazungu, lakini na wenyewe kumbe wanatufurahia na sisi.
Na wenyewe wanatufurahia. Umezoea wewe na una kipaji cha kuwa na urafiki na wazungu, wanakuleteaga mpaka na midori.
Ndio.
Maana nimeona hapa alivyokuona wewe, mzungu amefurahi zaidi kuliko alipokuwa na watu wengine.
Ndio. Mpaka
Kwa hiyo maana yake una asili ya kaundugu ka wazungu wazungu.
ndio Mungu amenipa kibali hicho. Ninamshukuru Mungu kwa hilo.
Haya bwana, asante sana.
Kwa kweli mchungaji, ninaendelea.
Ubarikiwe sana.
Amina. Na wakati mwingine tena ikimpendeza Mungu tupate nafasi kama hizi.
Kama nafasi kama hii. Leo tunaenda Ngorongoro.
Lakini tunawashukuru hata waliotudhamini. Mungu aendelee kuwabariki na aendelee kuwafungulia milango ya baraka.
Sawa sawa. Amena.
Amina, asante.
Ubarikiwe sana. Majukumu mengi ya kila aina kama mkuu wa shule. Unaionaje nafasi kama hii ya kuja kubembea hapa kwenye mazingira ya utalii ukiwa na wamama wengine, sio wanafunzi tena, au una wanafunzi waliohitimu zamani? Unaielezaje mazingira na siku kama hizi?
Mimi kwanza kabisa ninamshukuru Mungu kwa kama ulivyotangulia kusema, kwa taaluma yangu mimi ni mwalimu.
Ndio.
Walimu tuna mambo mengi, tena mengi kabisa.
Sawa sawa. Kabisa.
Katika hili hapa ni mojawapo ya somo ambalo pia natakiwa nilifahamu mimi kama mwalimu ili niweze kwenda kufundisha. Kwa sababu mimi nafundisha, kwa hiyo hili ni mojawapo ya somo.
Ya somo.
Kusudi ninapokuwa nafundisha, nafundisha kwa uhalisia kabisa.
Unawaambia watu.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu nimetembea na hao wamama, tumebadilisha mazingira, kuna vitu vingi vya kujifunza katika mazingira tuliyopo siku ya leo.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Usingizi ulikuwa mzuri, nimelalia magodoro yale ni mazuri kuliko magodoro ya nyumbani.
Wenyeji wanasema yale magodoro yanatibu na mgongo.
Unalala usingizi mwema. Yani kwa uhalisia kabisa, yani unalala uko flat kabisa.
Sasa sijui uhalisia wake ukoje.
Hayanepi wala yani pazuri kabisa.
Kwa sababu sijasikia hata mmoja anayesema kiuno kina shoti.
Hapana, yani pale yani unalala umerelax.
Hata wanaolalamika mgongo leo wako vizuri.
Yani wako vizuri kabisa. Yani
Hayakuwapa shida namna ya kuyafungua, maana yanafunguliwa kama milango ya bajaji.
ya maana tumefundishwa tukaelekezwa vizuri na watu tukaenda vizuri kabisa.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo tulioacha Geita kwa kweli, kwanza tunawapa pole kwa sababu sijui kama watafanikiwa kuona nafasi kama hii.
Unawaambiaje uliowaacha Geita?
Tumekutana na wenzetu wa nje ya nchi, tumebadilishana mawazo, lakini pia wenzetu wanatakiwa tupate nafasi.
Ndio. Ndio.
Hizi ni nafasi chache, lakini wanatakiwa ujinyime ili kusudi uweze kufanikisha vitu kama hivi hapa.
Ujinyime. Sawa sawa.
Acha kuangalia gharama na nini, hivi vitu ni vya fahari na vina uwezo wa kukuongezea maisha pia.
Unaongeza siku kidogo.
Unaongeza siku, yani unabadilisha mazingira, roho yako inakaa kwa amani kabisa.
Aise, ubarikiwe sana.
Amina, amina.
Mama jewe, unajisikiaje na safari hii? Mama ambaye ni mwenyekiti wa idara ya wanawake Dayosisi ya Geita, kwa mazingira kama ya leo kuja na wamama hawa sehemu ya wamama wa Geita ambao umekuja nao hapa na kukaa kwenye bembea kama hizi hapa, unajisikiaje mamangu?
Najisikia vizuri sana baba, mno yani, na nimeona ni safari ya baraka sana kwangu. Namshangaa Mungu wangu kwa uumbaji wake pia.
Pengine unatamani siku moja wamama wa Dayosisi ya Geita uwalete kwenye mazingira kama haya.
Kabisa kabisa baba, kabisa, maana nimeshuhudia.
Basi nadhani tukuombee kwenye uongozi wako huu, kabla hujamaliza basi walau wabebe hata wamama wachungaji wote uwalete kwenye mazingira kama haya.
Yaani hapo baba umesema pointi kabisa, pointi faraga yao tunakuja kufanyia huku kabisa.
Ndio, ndio.
Ngoja tujipange tu.
Ubarikiwe sana.
Amen.